Habari yako mtazamaji wa MwanaHALISI TV. Of course hizi ni updates kutoka Instagram na mimi hapa ni Matilda ambaye ninakuletea hapa. Kama jinsi ambavyo nimetoka kukueleza hapo awali kwamba weekend hii ilikuwa ina vitu vingi sana. Kama jinsi ambavyo uliweza kuona mambo ambayo yana trendi kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, lakini pia tumepata kuona hii issue nzima ya Mama Paula Harmonize ambayo jinsi ambavyo inaendelea, lakini tumeona kwamba Valentine imekuwa kubwa sana, lakini kama vile pepo ameingia hivi amechafua mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Video za msanii Rayvanny pamoja na Paula ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa Instagram. Tumepata kuona mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala amezungumza vile ambavyo yeye amezungumza kwenye Instagram yake. Pia tumeona shutuma ambazo amezitoa, tumeona jinsi ambavyo amezungumza kwa upande wake na ili swala jinsi ambavyo yeye ataamua kulifanya. Kitu kikubwa ambacho alikizungumzia zaidi ni kuhusiana na mtoto wake kukuadiwa na Hamisa Mobetto, kwamba yeye ndo amemsababishia haya yote yametokea, kwamba yeye ndo amempeleka kwa Rayvanny na vitu ambavyo vimeonekana yeye ndo chanzo. Lakini pia tumeona kwa upande wa Hamisa Mobetto amezungumza ya kwake pia, amesema kwamba yeye hahusiki kwa namna yoyote, lakini pia atalifikisha kwenye mkono wa sheria. Lakini mpaka sasa hivi hatujui mwisho wake utakuwaje, kwa sababu bado linaendelea kuzidi kuwa kubwa. And of course lilianza tu kama utani, lakini kwa jinsi ambavyo linachukuliwa kwenye jamii na masikio ya watu linazidi kushika hatamu. Sasa tunavyozungumza hapa, Harmonize ambaye ndiyo mpenzi wa Kajala wa sasa, ambaye tunaweza tukasema ndio stepfather wa Paula, amezungumza ama ametoa tamko, ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Ni maelezo mengi marefu kidogo, so nitaenda kuyasoma, alafu tutaendelea kuzungumza kuhusiana na huu ujumbe ambao ameutoa msanii Harmonize kwenda kwa Rayvanny, muhusika kabisa wa hili swala ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Aliandika hivi: Ray, my young brother, yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureha, akaweka kwenye mabano. Lakini pia kama msanii mwenzio Ray, najiuliza tu ulipata wapi huu ujasiri wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha 5 wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai na hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonesha kwamba serikali haiwezi kukufanya chochote, haiwezi kukufanya kitu. Nawaza tu lengo lako lilikuwa ni nini? Lilikuwa ni kupendana ama mko in love? Video ilikuwa ina haja gani? Na lengo la kuivujisha ilikuwa ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza, una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha? Je, uliwaza ni wasichana wa rika lake ambao walikuwa ni mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia na wao. Huoni kama utawapoteza mashabiki wako imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa umemzalilisha msichana mdogo kingono? Akaweka mabano. Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama na sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike. Je, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Hauhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina Rakeli ambao mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo ya hizi za watoto wa shule. Kama ni tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake Paula, mama yake P, hii inamaanisha Paula, na watu wengi kuvutiwa na sisi, na wewe si ungetafuta mkubwa mwenzio, wewe mwanafunzi tena wa sasa hivi kidogo ni ndefu, nivumilie, nitaendelea kukusomea. Angesema si ungetafuta mkubwa mwenzio, wai mwanafunzi tena wa miaka hii ya JPM. Serikali ya leo ipo macho sana sana, maana watendaji wengi ni vijana, hawatakubaliana na hili. Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani hata likalia kimya hili? Umejiuliza ni mashirika yanayosimamia haki za wanawake waliofumba macho, mamlaka za elimu? Je, licha ya yote, you are still my brother, ila Trust me, hili swala limeniumiza kama kijana nilibarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana, na kama msanii mwenzio sina la kufanya zaidi ya kukuombea msamaha na huruma ya serikali. Akamalizia na hashtag ya pray for Rayvanny. So ni ujumbe huu ambao nimekusomea sasa hivi ukiwa ni mrefu mrefu sana. So kwa upande wako wewe mtazamaji wa MwanaHALISI TV, na kutokana na hii situation ambayo inaendelea, unaweza ukaniambia, je, kwako mtazamo wako upoje? Unafikiria nini? Maoni yako ni yapi juu ya hili swala? Je, ni nani ambaye anapaswa kulaumiwa na kisheria hili swala likoje? Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, and of course mimi nafahamika kama Matilda Peter, lakini pia bila kusahau shout out kwa man behind the camera Ulwe Ara Ulwe. Big up.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.